Sio kila vita mtu anapofanya vya kiroho anapata ushindi. Kwa nini? Inategemea nani kamwongoza kufanya vita vya kiroho. Umenielewa kitu nimesema? Si kila mtu anayefanya vita vya kiroho ndiye anayepata ushindi. Kwa nini? Kwa sababu inategemea ni nani aliyekuongoza kufanya vile vita vya kiroho. Kama ni Mungu amekuongoza kufanya vile vita vya kiroho, nataka nikuhakikishie ushindi ni lazima utatokea. Lakini kama ni hisia zako, wakati unafanya vita vya kiroho, saa hiyo Mungu alikuwa na bajeti nyingine juu yako, usitegemee kuona ushindi. Utatumia silaha nyingi za kiroho, za jina la Yesu, za mamlaka ya Kristo, lakini hutaona ushindi. Matokeo yake utachoka na unazidiwa zaidi na ile vita, kwa sababu ukichokoza vita wakati ambapo ilikuwa sio saa ya vita, hakuna atakaye kutia nguvu, bali utadhoofishwa. Ndio maana unaweza ukaona stima ikakatika pap, au umeme ukakatika pap, alafu watu wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikuulize, hapo shetani amekata umeme? Kwa hiyo ukitumia tu kwa jina la Yesu, umetumia silaha ambayo hata haitafanya kazi. Ni kama ulikuwa na risasi sijui ziko ngapi ndani ya bunduki yako, umeshazitoa, na ukishazitoa kumbuka umepungukiwa. Kwa hiyo anayedhoofika ni wewe ambao unatumia mamlaka hayo bila uongozi wa Mungu. Wengine wametumia damu ya Yesu saa ambayo Mungu hajawaongoza kutumia damu yake. Mbele za Mungu unaonekana huna nidhamu. Umenielewa kitu nasema? Biblia inasema wala usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Hata kulitaja jina la Mungu inahitaji discipline.